Majina naitwa Justus Kraithe, retired clinical officer, nilionjeka ugonjwa wa stroke na nikapata chairman wa Tigania Bwana Kimathi akanitembelea nyumbani, akaniweka connection na kwa governor ya Isiolo Minister Guyo, akatupatia usaidizi wa hii baisikeli tuko nazo. Napeleka shukrani zako kwa chairman na bwana governor ule alitupatia msaada huyu. Mungu awabariki. Tungefurahia asaidie wale wengine wako na ulemavu katika kwa hii division na kwa Isiolo district, kama wale wako akipata kusikia awasaidie na majina yao akipate awasaidie. Mungu ampatie baraka na endelee na uongozi wake mzuri.
Naitwa Flora Monjaro. Hii kijana ni kijana wangu, tulipata accident, lakini siku ile niliongea na huyu sama ni wa vijana, akaniambia mami, nitakushughulikia na nilishughulikia mzuri sana. Sama ni Watiani Isiolo. Naambia Mungu asanti, hata Mungu amuongeze nguvu nyingi apate kututafutia kitu ingine, tupate hata Mungu ambariki. Abariki gavana yetu. Nabebanga na mgongo, kamtokeza nje, kamrudisha tena kwa nyumba. Hata akienda haya ni mimi tu namtoa, hakuna mwingine niko naye, ni mimi peke yangu. Hakuna mwingine hata wa kunisaidia. Ninasema asanti, asanti, mbarikiwe. Nguvu Mungu alipea nguvu mingi sana kwa sababu ya nyinyi, kwa sababu saa hii ile usoka na soka siwezi soka tena, nachukua gari kampeleka nje, kamrudisha tena kwa nyumba.
Kwa majina naitwa Grace Kinoti. Nimesema asanti kwa hii msaada tulipata kwa Guyo. Ni tulisaidika sana kwa maana watoto yangu kila siku walikuwa wananibeba, wananitoa nje kutoka nikatwe hii mguu. Sasa hata mguu ikionekana nilisaidiwa naye nitafurahi kushinda saa hii. Lakini saa hii nimefurahi sana. Na nimesema asanti kwake, hata mwaka 2027 tuko na yeye na tutampatia kura vile tulikuwa tunampatia. Na nimesema asante.
Kwa majina naitwa Makena, kiongozi wa vijana wa Meru ambao wanaishi Isiolo County. Kwanza niseme ni furaha niko naye tele na shukrani mingi mbele ya Mungu na kwa kiongozi ambaye ameonelea ni vyema kukumbuka watu wetu ambao mara mingi hawakumbuki sababu ya zile challenges wako nazo. Huyu aliye mbele yangu hapa ni kijana mwenzangu msomi, alipata ajali 2023 na kutoka hiyo wakati hajaiweza kusimama ama atembee yeye mwenyewe ama kujifanyia kazi zake, ambayo imekuwa ni jukumu kubwa sana kwa familia yake, sana sana mama yake. Ameishi kumshughulikia na ni tatizo ambalo limeweza kutofautisha maisha ya familia yake, sababu huyu kijana hawezi simama mwenyewe, hawezi jifanyia anything yeye kivyake. Leo tunashukuru gavana wetu wa Isiolo kwa kuonelea ni muhimu kukuja na initiative kama hii ya kutuletea wheelchair ambayo huyu kijana ataweza kutembea nayo na kujifanyia kazi zake. So Mungu akubariki.
Asante. Kwa majina naitwa Joseph Kimathi. Mimi ni chairman wa jamii ya Watigania wale wanaishi hapa Isiolo, na ninashukuru sana kwa sababu ya initiative ile our able Governor Excellency Abdi Guyo ameweza kusupport nayo hao watu wako mbele yetu hapa.
Naitwa Leni Mwenda, chairman wa jamii ya Tharaka Nithi, na siku ya leo kwa hakika tuko na furaha kwa His Excellency the Governor Abdi Guyo kwa kukumbuka hata walemavu, na tunamshukuru sana, ikiwa wito kwa viongozi wengine wakumbuke hata wale wajiwezi ndio waweze kusaidika na.